Ndio mimi husema neno la Mungu haliji kwa kukuhukumu, linakuhakikisha vile umekaa, unatembeaje, unaenenda vipi.
That's why I normally say the word of God doesn't come to condemn you, it comes to approve you. How you stay. How are you walking around? How do you move around?
Kazi ya neno la Mungu ni kukuhakikisha, si kukuhukumu.
The work of the word of God is to approve you, not to condemn you.
Bwana Yesu hakuja kuhukumu watu, lakini linakuja kukuhakikisha umekaa vipi, unaishije, unawazaje, nia yako iko wapi.
Because Jesus never came to condemn people. But the word comes to approve you. How are you staying around? How do you live? How do you think in you? Where is your mind?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu utakapoona katika lile neno hapa siko sawa, unarekebisha njia zako, maana wakati unao, wakati uko bado.
Then, once you see in the word, in one area you're not okay, then you amend your ways. Because you have the time with you. The time is still there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa uko hai namna hii, bado wakati uko wa kutengeneza njia zako, wa kutengeneza ya kupasayo.
If you are still living this way, the time is still there for you to amend your paths and amend what you ought to amend.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.